Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kuu za mchana wa leo. Wakulima wa matikiti maji katika kijiji cha Kiunga, eneo lililoko mpakani mwa Kenya na Somalia huko Lamu, wanakadiria hasara baada ya kukosa barabara kusafirisha mazao yao kufika sokoni. Hii ni baada ya barabara ya Kiunga kwenda Hindi inayopitia ndani ya msitu wa Boni kusalia kufungwa kufuatia tishio la ugaidi. Kutoka kaunti 005, huyu hapa Rahma Rashid.
Nipo katika eneo la Kiunga ambapo wenyeji eneo hili wanakadiria hasara kubwa ya tani na tani ya matikiti maji yao ambayo yameenea mashambani, mengine yameharibika, mengine yanaliwa na wanyama kutokana na kukosa soko ili kufikisha mazao yao. Changamoto hii yote imeletwa kutokana na swala zima la usafiri, kwani kutoka eneo hili la Kiunga hadi kufika kisiwa cha Amu usafiri wa bahari na barabara ni zaidi ya shilingi 70,000. Pengine kwa mengi tutaweza tu kujumuika na baadhi ya wale wakulima eneo hili kujua changamoto wanazozipitia.
Matikiti yamejaa chanu hii hapa, ile pale ni chanu ya matikiti. Matikiti ground yenyewe yanaonekana dhahiri shahiri, na sababu kubwa ni kukosa uadilifu wa kuweza kupata transport, na shida hii ni barabara.
Kutoka Kiunga hadi Mkokoni ni kilomita 38 peke yake, lakini ukiangalia hivi lori inakucharge almost karibu 18,000, na upande mwingine boti nao pia Mkokoni inatuongojea. Upande wa boti almost karibu 60,000.
Sasa ni milioni ngapi za pesa zimepotea hapa na sisi tuko shambani? Tumezitoa karibu gari 20 na mpaka sasa iko karibu gari 50 za melon. Tupeleke wapi? Tuomba msaada, mfanye bidii mtusaidie. Tufungulieni barabara au tafuteni hata kama ni boti ije tusaidie, sisi tuumia huku.
Wameshinikiza serikali kuona kwamba barabara ya Kiunga Hindi ambayo ni kilomita 100 zaidi na 30 ama 130 zaidi iweze kufunguliwa, kwani barabara hiyo ilifungwa miaka zaidi 7 iliyopita kutokana na swala zima la ugaidi, wakisema barabara hiyo inapokuwa wazi kutoka Kiunga hadi eneo la Mokowe ni 18,000 pekee kwa gari moja kusafirisha bidhaa zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, County.